Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami leo Jumatatu katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, tukiungana na waandishi wengine kukupa habari zenye uhakika. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Washirika wa kimataifa wa Somalia leo wamepongeza kuchaguliwa kwa Hassan Sheikh Mohamud, rais ajaye wa taifa hilo ambaye anachukua madaraka baada ya miezi kadhaa ya ukosefu wa uthabiti wa kisiasa. Ndege ya kwanza ya abiria baada ya takriban miaka 6 iliruka kutoka mji mkuu unaoshikiliwa na waasi nchini Yemen leo. Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken anasema Marekani inaziunga mkono Finland na Sweden kuomba wanachama wa NATO. Barabara kabisa, tunaanza matangazo yetu kwa habari hii inayosema washirika wa kimataifa wa Somalia leo wamepongeza kuchaguliwa kwa Hassan Sheikh Mohamud, rais ajaye wa taifa hilo ambaye anachukua madaraka baada ya miezi kadhaa ya ukosefu wa uthabiti wa kisiasa, huku ikikabilia na uasi wenye ghasia na ukame mbaya. Wakazi katika mji mkuu Mogadishu waliingia mitaani wakiimba na kugonga makopo na kufyatua fataki hewani kusherehekea matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa majira ya saa 6 usiku. Wengi wanatarajia kwamba upigaji kura uliomalizika kwa amani lakini uligubikwa na madai ya dosari utamaliza mzozo wa kisiasa ambao umedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja. Rais wa Somalia anayeondoka madarakani Mohamed Abdullahi Mohamed, muhula wake ulimalizika mwezi Februari mwaka 2021 bila kuwepo uchaguzi, na mzozo wa muda mrefu wa kugombea madaraka uliofuata uligeuka kuwa vurugu wakati fulani na kusababisha migawanyiko katika ngazi za juu serikalini. Wakati huo huo, mwenzangu Ubah Abdi ana taarifa zaidi kutoka Nairobi, Kenya.
Rais mpya wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud atalazimika kukabiliana na kapu la masuala hasa matatizo kwa miaka 4 ijayo, kuanzia ukosefu wa usalama hadi ufisadi. Abdikadir Hussein, mtaalamu wa masuala ya siasa za Somalia, anasema ushindi wa Rais Hassan Sheikh Mohamud unajiri wakati ambapo nchi ya Somalia bado inakabiliwa na tishio la Al-Shabaab, na sasa atakuwa na majukumu mengi ya kujenga upya taasisi za kitaifa, kurekebisha uchumi ulioporomoka na kufanikisha uhusiano bora kati ya mataifa jirani.
The current regime should make sure
Utawala uliopo uhakikishe unaondoa na kuanzisha vita kali dhidi ya kundi la waasi la Al-Shabaab ili waweze kulinda taifa zima kuanzia mwisho hadi mipakani. Pia ahakikishe waasi wanashindwa na kukabiliwa kwa njia zote.
and to the borders, so he should make sure that those guys are defeated by all means possible.
Uhusiano wa Kenya na Somalia ulionekana kudidimia chini ya utawala wa Rais Mohamed Farmajo, wadadisi wakihoji pana haja kuzima malumbano ya kidiplomasia ambayo yalitawala miaka michache Farmajo alipokuwa usukani.
The international relations tilt to one side in any kind of governance.
Kwa kawaida uhusiano wa kimataifa unaegemea upande mmoja katika utawala wa aina yote. Na kwa hiyo Somalia ilikuwa na uhusiano wa Kenya ambao ulikuwa ni mzuri na wakati mwingine ni mbaya. Na matarajio ni kwamba uhusiano huu utaimarika kwa nguvu na Hassan Sheikh ataboresha jinsi uhusiano ulivyokuwa. Natumaini kuwa anaweza kuboresha pale Farmajo alipoacha wakati akiondoka.
And Hassan Sheikh will improve how the relationship was when Farmajo was there, and hopefully he can be able to improve on where Farmajo has left.
Milio ya risasi ya kusherekea ilisikika katika mji mkuu Mogadishu, huku raia wengi wa Somalia nchini Kenya wakitumai ushindi wa Hassan Sheikh utafumbua kitendawili cha mgogoro wa kisiasa ambao umedumu kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya muhula wa Farmajo kumalizika Februari mwaka 2021 bila uchaguzi.
Wa Somalia yote ilikuwa peace. Inshallah tunaingojea hivyo. So nimesibota sana kwa Hassan Sheikh Mohamud. Inshallah nimefurahia sana. Watu yote leo nimefurahia sana. Watu na support wa Farmajo ingine na other guys, so lakini nimesibota hiyo kwa Hassan Sheikh ni mzuri sana kuliko Farmajo. So nimesibota sana.
Nini chana ilikuwa nini uchaguzi rais, sisi wa support Farmajo. Sasa sisi sahii rais yetu ni Hassan Sheikh Mohamud, nakaribishwa rais yetu mara mbili.
Rais mtarajiwa Hassan Mohamud anaingia mamlakani kwa Umoja wa Mataifa ukitaja kuwa raia milioni 3.5 wa taifa la Somalia wanakabiliwa na hatari ya kiangazi. Mohamud atahitaji werevu na wepesi ili kukabiliana na changamoto zinazolikabili taifa hilo ambalo halijawahi kushuhudia amani tangu mapinduzi ya mwaka 1991.
Ni uchaguzi ambao ulikuwa na ushindani mkali, uchaguzi ambao uliingia katika raundi ya tatu baada ya kucheleweshwa kwa takriban miezi 15. Hii imetokana na vita na utovu wa usalama ambao unaendelea kushuhudiwa katika nchi ya Somalia. Hata hivyo, wakazi wengi katika mtaa huu wa Eastleigh ambao wengi wao ni raia wa Somalia wana matumaini kwamba rais aliyechaguliwa Hassan Sheikh Mohamud atahakikisha usalama umekuwepo katika nchi hiyo. Uba Abdi, VOA, Nairobi.
Wakati huo Rais wa Marekani Joe Biden ametia saini amri ya kupeleka wanajeshi wa Marekani nchini Somalia, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa kuhusu wanamgambo wenye itikadi kali wa Al-Shabaab. Na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amesema Marekani inaziunga mkono Finland na Sweden kuomba wanachama wa NATO. Hii inafuatia taarifa kutoka kwa viongozi wa nchi wakati Russia ikiendelea na uvamizi wake kwa Ukraine licha ya kuwa haijachokozwa. Viongozi wanasema vita vimewafanya wafikirie sana kuhusu usalama wao. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Nje ya viunga vya mji wa Kharkiv, majeshi ya Ukraine yanaendelea kusafisha vijiji ambavyo wamevichukua tena kutoka kwa wanajeshi wa Russia na kufanya msako wa nyumba kwa nyumba kwa Warussia ambao huenda bado wako katika eneo hilo. Baada ya Russia kwa wiki kadhaa kupiga mabomu mji huo wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, jeshi la Ukraine linasema wanajeshi wa Russia wanaondoka kutoka Kharkiv. Maafisa wanasema wamegundua takriban miili ya wanajeshi 14 wa Russia huko. Wana diplomasia wa juu wa NATO walikutana jana Jumapili mjini Berlin kujadili uungaji mkono zaidi kwa Ukraine na mipango ya Finland na Sweden kujiunga na ushirika huo mkubwa wa kijeshi duniani ambao umekuwa ukiipatia silaha Ukraine wakati wote wa vita hivi.
Allies were joined here in Berlin by the foreign ministers
Washirika wetu wameungana hapa Berlin na mawaziri wa mambo ya nje wa Finland na Sweden.
are close and valued defense partners of NATO and the United States.
Nchi zote mbili zinakaribia na kutathmini ushirika wa ulinzi wa NATO na Marekani, na Marekani inaunga mkono maombi ya Sweden au Finland kwa NATO endapo watachagua kuomba rasmi kujiunga na ushirika huu.
The United States has strongly supported the NATO application should they choose to formally apply to the alliance.
Finland inashirikiana mpaka na Russia ambao ni wa urefu wa zaidi ya kilomita 1300. Jumapili ilitangaza rasmi azma yake ya kuomba kujiunga na NATO. Rais wa Russia Vladimir Putin anasema kuomba wanachama wa NATO itakuwa ni kosa kubwa. Rais wa Finland alizungumza na mwenzake wa Russia na alisema alishangazwa jinsi alivyokuwa mtulivu kwa habari za mpango wa Finland kujiunga na NATO.
I wanted just to confirm that now
Nilitaka tu kuthibitisha kwa hivi sasa hali imebadilika.
we are going to apply membership.
Tutaomba wanachama wa NATO, na kama vile ilivyotarajiwa, Putin alisema anadhani itakuwa ni makosa.
And he confirmed it's a mistake.
Sisi hatuwatishii nyinyi.
We are not threatening you.
Pamoja na majadiliano hayo, naweza kusema yalikuwa ya utulivu na kimya.
Altogether, the stay calm and cool.
Bunge la Finland huenda likaidhinisha ombi rasmi la kujiunga na NATO, lakini tangazo la rais linafuatia mapendekezo ya bunge wiki hii ili kufanya hivyo, lakini wanachama unachukua muda na haiko bayana kama Russia itachukua hatua kuliadhibu taifa hilo la Ulaya. Jambo jingine muhimu ni upinzani wa Uturuki kwa Finland na Sweden kujiunga na NATO, kwa vile wanachama unahitaji kura ya kauli moja. Yote haya ni ahueni kidogo kwa Ukraine wakati nchi hiyo inaendelea na mapigano kutokana na uvamizi wa Russia tangu mwezi Februari.
What we see with the now position.
Tunachokiona hivi sasa ni msimamo wa Sweden na Finland ambao wameamua kuomba wanachama wa NATO, na majibu kutoka kwa washirika kwa maombi haya yatafikiriwa na kutekelezwa haraka. Isipokuwa jambo moja la dhahiri katika hoja ni kwamba NATO imejifunza kutokana na makosa yake na makosa ya kisiasa ambayo wameyafanya hapo awali.
Bunge la Finland linatarajiwa kupiga kura kujiunga na NATO katika siku zijazo na Sweden nayo itafuatia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ndege ya kwanza ya abiria baada ya takriban miaka 6 iliruka kutoka mji mkuu unaoshikiliwa na waasi nchini Yemen leo, maafisa wameeleza, ikiwa ni sehemu ya sitisho la mapigano tete katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ndege ya shirika la ndege la Yemenia inayojulikana kama Yemen Airways ilikuwa ikielekea mji mkuu wa Jordan, Amman, kulingana na vyombo vya habari vinavyoendeshwa na waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran. Mapema ndege hiyo iliwasili Sanaa kutoka mji wa kusini wa bandari wa Aden na kubeba abiria.
Wakati ndege ikitua, kulikuwa na sherehe za kuikaribisha, ambapo ofisi ya vyombo vya habari vya Kihouthi imesema ilirejea ikiwa na abiria 60 kwenda mji wa Sanaa kutoka Amman baadaye Jumatatu.
Leo baada ya kusubiri kwa muda mrefu kwa zaidi ya miaka 6, uwanja wa ndege wa Sanaa umepokea safari ya ndege kutoka Yemen Airways kama sehemu ya makubaliano ya kuwa na safari mbili kila wiki kwa miezi miwili. Lakini kwa bahati mbaya, mwezi wa kwanza na sehemu ya kwanza ya mwezi wa pili hakuna safari za ndege zilizofanyika. Leo ndege ya kwanza iliyobeba zaidi ya abiria 137 imesafiri hadi uwanja wa ndege wa Amman nchini Jordan na inarejea na takriban abiria 60 uwanja wa ndege wa Sanaa.
Naam, huko Tanzania, wakati mdhibiti wa mkaguzi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akitaka mashirika ya umma nchini humo kuangaliwa upya kutokana na baadhi yao kuendelea kuandikisha hasara huku mengi yakiendeshwa bila tija inayokusudiwa. Ni mjadala unaochukua nafasi, nini hasa kifanyike ili kuona mashirika hayo yanafanya vizuri na kuwa na faida zaidi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam amejipanga na yuko tayari kutuarifu.
Imekuwa kawaida kwa baadhi ya mashirika ya umma kutajwa kuwa hayafanyi vizuri. Mfano, katika ripoti ya mwaka huu ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ilionyesha mashirika 38 yanaendeshwa bila kuwa na bodi, huku mengine yakiandikisha hasara. Hizi ni miongoni mwa kasoro nyingi zinazoibuliwa na CAG katika ripoti zake karibu kila mwaka. Wachambuzi wa masuala ya uchumi wamekuwa na maoni tofauti juu ya mienendo ya mashirika ya umma.
Tukubaliane kwamba ni lazima uinstitutionalize mashirika ya umma. Mashirika yetu sio ya kitaasisi. Nitakwambia kuna nchi 6 barani Africa unaweza kupenda kuangalia ambayo yametaasisisha mashirika haya na yanafanya vizuri. Kwa mfano ukienda nchini Cape Verde, ukienda nchini Mauritius, ukienda nchini Namibia, tunaweza tuka borrow relief kutokea kule na kufanya hivyo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwenye mashirika haya sio mashirika ambayo yamewekwa, yametengenezwa au yanaendeshwa ili kukidhi matakwa ya kiuchumi. Ni kwamba yanakidhi matakwa ya kihuduma.
Uwekezaji katika maarifa pamoja na wataalam ni jambo lingine ambalo Thabit Mlangi anaamini linaweza kuleta mabadiliko makubwa katika mashirika ya umma hapa Tanzania.
Tumekuwa tunafikiria kwamba maarifa huwa yanakuja yenyewe, lakini kiukweli maarifa huwa yanatengenezwa. Kwa hiyo na maarifa ni gharama sana duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana ya mashirika ya umma ambayo yanalalamikiwa tu kwamba hayafanyi vizuri, wangeweza pia kuangalia kama miongoni mwa sababu ni watu kupitwa na maarifa ya kisasa, basi serikali kwa kweli haina budi kuwekeza sana katika maeneo hayo. Vinginevyo tutakuwa tunasema haya mashirika yanakufa, mashirika yanajiendesha kwa hasara, lakini kumbe haya ni matokeo tu, hizi ni byproduct.
Naye Saidi Msonga anaeleza kuwa mashirika haya ni vyema yakaachwa huru kutoka katika baadhi ya mifumo inayoyashikanisha na ile ya kiserikali, mathalan kuachwa yawe na namna yake ya kuingia mikataba ya ajira ili kuwa na uwezo wa kusimamia tija inayotakiwa kutoka kwa wafanyakazi.
Ili yawe na ushindani, lazima pia wafanyakazi wale wawekewe utaratibu wa kimikataba ambao utawabana na kuwashinikiza kuweza kutimiza majukumu yao, kwa sababu wafanyakazi wengi wa umma ama watumishi wengi wa mashirika haya ya umma wanajua kabisa kwamba mikataba yao ni ya kudumu na yenye pensheni. Kwa hiyo vyovyote atakavyofanya, hata kama ataharibu, hata kama hatofanya na pakapatikana faida, lakini anajua ana mkataba wa ajira ya kudumu na yenye pensheni. Anajua atakuwa na miaka yake 60 kazini, na baada ya miaka 60 bado ataendelea kupata pensheni yake katika miezi ama miaka itakayoendelea.
Rais Samia akipokea ripoti ya CAG mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu alielekeza kufanyika kwa tathmini ya mashirika haya ya umma na yale yatakayobainika kutokuwa na tija yafutwe na yanayotakiwa kuimarishwa basi kazi hiyo ifanyike kwa haraka ili kuleta tija kwa taifa. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam.
Shukrani Uwesu. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kuarifu. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kwa njia ya radio na televisheni. Katika sehemu yetu ya pili hivi leo itakuwa na Sunday Shomari hapa hapa ili apate kukupa yale yanayoendelea katika ulimwengu wa michezo. Tutarejea.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Na ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo kama nilivyokudokeza hapo awali. Sanda atakuwepo hapa kwa ajili ya kukupasha yanayoendelea. Ujumbe wa juu wa Marekani unaongozwa na makamu wa rais Kamala Harris umetembelea Umoja wa Falme za Kiarabu leo, huku marais na mawaziri wakuu wakiendelea kwenda katika Umoja wa Falme za Kiarabu kutoka sehemu mbalimbali duniani kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi aliyetawala taifa hilo. Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, mtawala muda mrefu, alifariki Ijumaa akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kuongoza mageuzi ya miaka mingi ya haraka ya nchi kuwa kitovu cha biashara duniani na kituo chenye nguvu katika ukanda huo. Ujumbe huo wa Marekani pia umekwenda huko kama sehemu ya kupunguza mivutano na kuonyesha uungwaji mkono wakati uhusiano ambao umekuwa si mzuri sana chini ya Rais Joe Biden. Makamu wa Rais Harris amewaambia waandishi wa habari kabla ya kuondoka uwanja wa Andrews Air Force Base kwamba Marekani inachukulia kwa umakini mkubwa kuimarisha uhusiano wake na washirika wake wa UAE. Na wakimbizi kutoka mataifa mbalimbali ya Kiafrika waliopiga kambi nje ya ofisi za shirika la wakimbizi duniani UNHCR tawi la Africa Kusini wameliomba shirika hilo kuwatafutia taifa lingine linaloweza kuwapa hifadhi ya ukimbizi badala ya Africa Kusini. Wakimbizi hao ambao wana karibu mwaka mzima wakiishi kwenye mahema pembezoni mwa barabara nje ya uzio wa ofisi za UNHCR wamesema wamechoka kuishi Africa Kusini, taifa lenye ubaguzi kwa raia wa kigeni. Kutoka Pretoria yuko hapa Bryson Bichwa ana taarifa zaidi.
Haya ndiyo makazi ya baadhi ya wakimbizi wa Kiafrika hapa Pretoria. Baadhi wameishi hapa kwa takriban mwaka mzima sasa, wakisubiri shirika la wakimbizi duniani tawi la Africa Kusini liwahamishe katika nchi ya tatu ambayo ipo tayari kuwapa hifadhi ya ukimbizi, kwani wamesema wamechoka kuishi Africa Kusini, taifa lenye ubaguzi kwa raia wa kigeni na maisha yao yamo hatarini. Wakiwa wanasubiri taifa la tatu la kuwapokea, shirika la wakimbizi duniani UNHCR hapa Africa Kusini limewataka waondoke mara moja nje ya ofisi zake na wapelekwe katika kituo cha Lindela kinachopokea wahamiaji wa kigeni wasio na vibali ili wapewe huduma ya malazi, chakula na kadhalika.
Nani anapenda kulala kwa barabara hivi na hii baridi na watoto? No, no one.
Bi Ana Nyota ni mmoja wa wakimbizi hao na mama wa watoto wanne ambaye alikimbia hali mbaya ya usalama mashariki mwa DRC.
Kama ni shelters za UNHCR wanatuwekea pale, in the meantime watutafutie nini solution for this problem. Kama ni shelters za UNHCR wanatuwekea pale, in the meantime watutafutie nini solution for this problem, kwani sisi hatutaki hii nchi, hatuitaki. Tunachoka na kufa. Mahali yoyote ile watatupeleka, kwani it's not our duty to choose where we want to go.
Msemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani Laura Padon kwa njia ya ujumbe mfupi amesema takriban wakimbizi 100 ndio watakaosafirishwa hadi Lindela na UNHCR inaguswa sana na changamoto za wakimbizi hao.
Sisi hatutaki shelter na hatutaki kurudi Lindela. Lindela baba, mimi nakwambia Lindela was a living hell place. Nakwambia sisi sikudanganyi. Tulikaa na watoto huku bila electricity, bila chochote, it was a living hell. Imagine for 3 years watoto hawakwenda shule. They missed school for 3 years.
Hadi inatoka eneo ambalo ofisi za UNHCR zilipo, jeshi la polisi pamoja na lile la uhamiaji lilikuwa tayari limemwagika eneo hilo ili kuwasafirisha hadi Lindela, na nimetoka hapo wakimbizi wakisema kwamba watatembea kwa miguu hadi mpakani kuomba hifadhi katika nchi zinazopakana na Africa Kusini kuliko kuendelea kuishi katika kituo kinachopokea wahamiaji wa kigeni wasio na vibali.
If they don't want to help us, Because UNHCR is for protection.
Hawataki kutusaidia na UNHCR ipo kwa ajili ya kutulinda, sasa hawataki kutulinda. Watuandikie barua ili tutembee mpaka kwenye mpaka wa nchi nyingine ambayo itatusaidia kwa sababu wao hawataki kutusaidia.
Kwa mjibu wa kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na wakimbizi, mwaka 2020 pekee Africa Kusini ilipokea watu 255,200 waliohamishwa kwa lazima. Kati yao 76,800 walikuwa wakimbizi wanaotambuliwa na wakimbizi 173,500 walikuwa wanaotafuta hifadhi ya ukimbizi kwa mara ya kwanza. Wakimbizi wanaotambulika hapa Africa Kusini wengi hutoka katika mataifa ya Ethiopia, Somalia, Sudani ya Kusini, Burundi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Wengi huishi katika miji mbalimbali ya hapa Africa Kusini na wengine wamepewa hifadhi ya ukimbizi katika kituo cha Lindela huko Johannesburg. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.
Naam, unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na sasa nimkaribishe Kenneth Bwire kutuletea mengineyo Duniani Leo.
Wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kukabiliana na waasi wa M23 kwenye milima ya Chanzu na Runyonyi karibu na mbuga ya Virunga na kwenye mpaka wa Uganda na Rwanda. Wanajeshi wa DRC wanasaidiana na jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa MONUSCO. Mapigano yanaendelea baada ya waasi wa M23 kukataa kujisalimisha. Waasi hao wanadai kwamba serikali ya Kongo imekataa kutekeleza mkataba wa amani wa mwaka 2013 ulioafikiwa Nairobi, Kenya. Maelfu ya raia wa Kongo wamekimbilia magharibi mwa Uganda na kuishi kama wakimbizi katika wilaya ya Kisoro kufuatia mapigano makali ambayo yameingia mwezi wa pili. Kiwango cha uuzaji nje wa kahawa ya Uganda kimepungua kwa asilimia 24 mwezi Aprili kutokana na ukame katika baadhi ya sehemu za nchi hiyo ambayo ilisababisha kupungua kwa mazao. Haya ni kulingana na mamlaka ya kusimamia kilimo na uuzaji wa kahawa nchini Uganda, UCDA. Jumla ya kilo 407,762 za kahawa ziliuzwa nje ya Uganda, ikiwa ni kiwango kilichopunguka kwa asilimia 24 ikilinganishwa na kilichouzwa mwezi Aprili mwaka uliopita. Hata hivyo, thamani ya kahawa ilipanda kwa asilimia 42 ikilinganishwa na mwezi Aprili mwaka 2021 kulingana na ongezeko la bei ya kahawa katika soko la kimataifa. Mali imetangaza kwamba inajiondoa katika mpango wa ushirikiano wa kijeshi na nchi zingine katika kupambana na makundi ya wapiganaji wa Kiislamu Africa Magharibi katika kanda ya Sahel. Serikali ya Mali imesema kwamba hatua yake ni ishara ya kutofurahishwa na hatua ya kukataliwa kuongoza kundi la nchi tano za Sahel ambalo pia linajumlisha Mauritania, Chad, Burkina Faso na Niger. Taarifa ya utawala wa kijeshi wa Mali ambao ulipindua utawala waliyekuwa Rais Ibrahim Boubacar Keita mwaka 2020 imesema hatua yake inatokana na ukosefu wa maendeleo katika kupambana na wapiganaji wa Kiislamu pamoja na kutoandaliwa mikutano ya hivi karibuni nchini Mali. Ushirikiano wa kijeshi wa Sahel uliundwa mwaka 2017 kukabiliana na makundi ya wapiganaji katika eneo hilo ambayo yameua maelfu ya watu katika miaka ya hivi karibuni na kulazimisha mamilioni ya watu kutoroka makwao.
Haya, wapenzi wa michezo, umewadia wakati wa michezo, na sasa nimkaribishe Sunday Shomari kutuarifu yale aliyotuandalia siku ya leo. Sina nia ya kupotezea wakati, na najua kabisa kama ule usemi wako unavyosema umejaa kama nikupishe uanze kazi.
Pishi la mchele. Mambo ni mengi kwelikweli, kwa hiyo tuangushe vitu kama inavyotakika, sio?
Karibu.
Asante sana Mary Mgawe. Basi moja kwa moja kwenye kona ya michezo, timu ya Washington Spirit siku ya Jumapili ilikumbana na hisia zisizo za kawaida za kupoteza mechi katika msimu wa kawaida katika uwanja wa nyumbani, mambo ambayo yalitokea mara chache sana kwenye timu hiyo tangu kuanzishwa kwake na kukosa msisimko. Mabingwa hao watetezi wa ligi ya soka ya wanawake ya Marekani walitoka kapa baada ya mechi za kufuatana, wakati michuano ya pre-season ya kombe la Challenge ikiingiliana na kuanza kwa msimu wa kawaida, lakini visingio hivyo havikupewa umuhimu wowote baada ya kushindwa kwa bao 1-0 na Angel City FC kutoka kule Los Angeles, California, ikiwa ni mbele ya umati wa watu 7433 kwenye uwanja wa Audi hapa Washington. The Spirit haikuwa na majibu dhidi ya bao la Christen Press mwishoni mwa kipindi cha kwanza.
na iliangukia pua nyumbani kwa mara ya kwanza tangu Agosti 7, ambayo pia ilikuwa mara ya mwisho kwa timu hiyo ya Washington kupata kichapo katika kipindi cha msimu wa kawaida. Na tukitoka huko basi kwingineko, timu ya soka ya Bayern Munich ya Ujerumani walisherehekea ushindi wao wa 10 mfululizo wa Bundesliga mbele ya mashabiki wao kwenye ukumbi wa jiji la Munich siku ya Jumapili. Ilikuwa ni mara ya kwanza kikosi hicho kuweza kushangilia ushindi wa taji kwa mtindo kama huo ndani ya miaka miwili, huku sherehe za mwaka jana zikifutwa kutokana na janga la COVID-19. Miongoni mwa wachezaji katika sherehe za Jumapili hiyo alikuwa mchezaji machachari Robert Lewandowski ambaye huenda alikuwa akihudhuria kwa mara ya mwisho. Mkurugenzi wa michezo wa Bayern Munich Hassan Salihamidzic alithibitisha Jumamosi kwamba mshambuliaji huyo wa Poland anataka kuondoka katika klabu hiyo ya Bavaria. Lewandowski ambaye amekuwa akihusishwa na kuhamia kwenye timu ya Barcelona ana mkataba na Bayern Munich hadi mwaka 2023, lakini Salihamidzic alisema alikataa ofa ya klabu hiyo ya kutaka kuongeza mkataba na akasema angependa kufanya kitu kingine. Sasa mambo yatakuwaje, tutaangalia huko mbele. Na kwingineko basi, tugeukia katika tennis. Mchezaji Novak Djokovic alinyanyua taji lake la kwanza la mwaka katika michuano ya Italian Open. Hii ilikuwa siku ya Jumapili. Alionyesha kwamba amerejea katika hali yake ya juu kabisa wiki moja baada ya French Open kuanza. Hii ni baada ya kukosa sehemu kubwa ya msimu kwa sababu hakuchanjwa dhidi ya virusi vya korona. Djokovic alishika nafasi ya juu, alimshinda Stefanos Tsitsipas 6-0 7-6 kwa taji lake la sita la Roma. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 34 alivuka seti ya kwanza 6-0 kisha akapambana baada ya Mgiriki huyo kuongeza kwa seti 5-2 katika kipindi cha pili. Djokovic hakuwahi kupoteza seti wiki nzima baada ya kushinda mechi yake ya 1000 dhidi ya Casper Ruud katika nusu fainali. Hili ni taji la 38 la ATP kwa Mserbia huyo na ni shindano la kwanza ambalo ameshinda tangu kombe la Paris Masters mnamo mwaka 2021. Kazi kweli kweli. Na kwingineko, Charles Leclerc alipata fursa ya kuendesha Ferrari F1 ya mwaka 1974 katika mzunguko wa Monaco GP siku ya Jumapili pamoja na dereva wa zamani Jacky Ickx. Leclerc ambaye kwa sasa anaongoza katika msimamo wa madereva wa Formula 1 hajawahi kushinda Monaco, wakati Ickx alimaliza wa pili mwaka 1972, ingawa katika gari tofauti alipoondoka Ferrari mwaka 1974. Leclerc alisema kuendesha gari kuzunguka uwanja huo kulimrejeshea kumbukumbu zake alipokuwa akikulia Monaco, na alipanda basi kwenda shule katika mitaa ile ile anayoshindania sasa. Hapo awali akiwa amekasirika wakati aliposhindwa kulidhibiti gari lililokuwa likielekea la Rascasse na kuserereka kwa nyuma hadi kwenye vizuizi. Basi kufikia hapo niseme nakamilisha kona hii ya michezo. Nirudi kwako Mary Mgawe kama una lolote la kuongeza.
Hakuna muda umekwenda kombo. Ni wage watazamaji, kwa niaba yako tunawashukuru sana kwa nasi siku ya leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho panapo majaliwa katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Shukran kwa nasi.